Na mtazamaji wa Jemedari TV, nyuma yangu ni kilima hiki, na ukiona hii milima basi jua tumefika Kimara, maeneo haya ya Saranga kwa Bi Rostam Kimara Suka. Na leo tumekuja kupiga story mbili tatu na bondia Omari Mpemba ambaye atazichapa dhidi ya Hashim Kilanga katika pambano kubwa la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022 pale Kinesi jijini Dar es Salaam. Kumbuka mimi naitwa Hamadi Kombo. Twende tukamsikilize Omari Mpemba amekuja na kitu gani kipya kuelekea kwenye pambano hilo kubwa. Ila usisahau kusubscribe, kulike kupitia Jemedari TV na kule Instagram tunapatikana kama Peak Time Media. Usiondoke.
Kwa jina naitwa Omari Idi Kazi Kulinda, aka Omari Mpemba, East Africa nzima wananijua na kazi yangu wote wanaijua. Mimi ninachomuomba mpinzani wangu Hashim Kilanga, kweli Kilanga kimemponza. Kwa sababu da kaingia kambi mbaya sana. Kambi ya Ngumi Kunasi hatuna kazi mbovu. Kila siku mi nawaahidi tu mashabiki wangu kazi ni ile ile. Nadhani wenyewe wameona mwezi wa 3, wameona mwezi wa 6 ni KO amalizi mtu. Kwa hiyo Hashim Kilanga kutoka Mwanza sijui Mbeya huko ajiandae. Yeye nasikia hajawahi kupoteza hata game moja. Kacheza mechi 5 hajapoteza hata moja. Mimi ndo nakuwa mwanaume wake wa kwanza. Umeshansoma. Kwa hiyo ajipange tu. Mimi ninachomwomba mpinzani afanye mazoezi kwa sababu ngumi ziwe nzuri. Spedi belo ndio kwanza, pili tunaanza kukumbatiana. Watu wa Golani, wa Saranga, wa Mabibo Bisatini, Suka, Temboni wote wananiamini. Na ndio kwa maana na mashabiki wengi kwa sababu ya kazi nzuri. Raundi ya kwanza tu amalizi. Wananiona wenyewe kazi yangu mwenyewe. Tangu nimalize mwaka huu niingie mwaka mpya ni KO. Kwa hiyo kinachofuata ni KO hiyo hiyo. Sijai kumaliza, nawezi kumaliza mtu. Watanzania naomba sana mashabiki zangu mnavyonisupport, mzidi kunisupport na kazi nzuri inazidi kuendelea kwa sababu mimi nina kazi nzuri. Kwa sababu nawapiga na nitaendelea kuwapiga kwa kilo wangu sijaona bondi hata kunisumbua. Na wenyewe kazi wanaijua. Ni kazi kazi. Naomba mashabiki zangu tarehe 20 mwezi wa 11 asikose. Na wawahi tiketi kwa sababu na wawahi kuingia ukumbini kwa sababu wanajua mimi simalizagi na mtu. Umeshansema ndio kwanza ya pili na wawahi kuingia ukumbini kwa sababu wanaweza wakaingia wao wakakuta mimi nishamaliza kazi. Kwa hiyo wawahi kuingia tarehe 20 mwezi wa 11 sio kukosa. Omari Mpemba ni ule ule kazi kazi, niko fiti kama chuma. Oya Hashim Kilanga umeyakanyaga, waulize wenzako au ingia hata YouTube angalia, andika Omari Mpemba utaona kazi zangu. Nipo kikazi na amalizagi mtu. Umeshansoma wewe umeakanyaga, umeingia sehemu mbaya. Bora ungecheza na manovisi wenzako, sio mtu mimi mtu mbadi ni mtu mbaya. Wenzako wote kina Ligonja wanakimbiaga. Hujui kwa nini? Njoo tarehe 20 na kuombea Mungu tu uwe salama, usiumwe na kila kitu, tupigane, uone kazi. Na imani utomaliza. Wewe hangaika na waganga, sisi tunafanya mazoezi. Kazi kazi.
Kwa majina anaitwa Max Damian Mkandawile aka Max Mawe, kocha bora kijana. Kwanza mimi nimwambie Hashim Kilanga kavalishwa sketi kadanganywa suruali ya mguu mmoja. Kwa hiyo yeye asitegemee kwamba hili daraja hapa amekutana na mtu kazi, mtu kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye Hashim Kilanga kilanga chake kitamponza kama kawaida yetu. Sisi hatuongeagi sana na kocha wake mwenyewe anaelewa kwamba hii kambi sio kambi ndogo, anajua yuko mchawi tulichomfanya kalala wiki mbili Muhimbili hajaamka. Kwa hiyo huyo Hashim Kilanga naye kazi anao, atakufa kivyovyote, tutampiga kivyovyote vile. Yaani hizi salamu zimfikie popote alipo, tutampiga kivyovyote vile, hawezi kutoka Hashim Kilanga. Dawa ya sumu ni maziwa na sisi tuna maziwa. Kwa hiyo kazi anayo, yaani kwamba sisi tunachokifanya ni kwenda kumpiga yeye na kocha wake mwenyewe mzazi respect, anajua Max Mawe ni nani, ananijua vizuri sana tangu mtoto mpaka nimekuwa, ndo mpinzani wake mkubwa. Nilikuwa Mabibo na sasa hivi nimekuja huko, kazi anayo mzazi. Mabomu aliyapiga yakamlipukia mwenyewe, amuulize yeye na yuko mchawi, walikimbiana kwenye ulingo, alipiga mabomu, mabomu yakamlipukia miguuni kwake, hakuamini macho yake. Na hii safari hii nakwambia tena kwa mara nyingine, huyo Hashim Kilanga kazi anayo, tutampiga kivyovyote vile, yani kivyovyote hawezi kutoka. Yule ni mcheza mieleka, sio bondia. Yule mcheza mieleka.
Kwa majina yale yale yanayojulikana, Alimkumba, jina la kocha Pacquiao, jina la jimu Ngumi Kunasia Gym, kazi kazi. Kwanza amshukuru Mungu kitu kimoja kwamba ilikuwa tumpe mdogo wetu Omari Mpemba, amini ilikuwa tumpe Aligonja, lakini kutoka naye mwenyewe na Kilanga kamtaka Omari Mpemba, sasa kazi kwake. Omari Mpemba ndio hapo tunamletea tarehe 20, ajiandae na makota yake, sitayapokea tu.
Sababu tushasoma michezo yake yote abadiliki, ni mzee wa makota makota, kwa hiyo tunampokea hivyo hivyo anavyokuja, kwa hiyo kazi anayo.
Professional coach Messi Octavian. Kwanza kabisa inabidi ndugu mwandishi wa habari inabidi uyafahamu kwanza, Hashim Kilanga yule ni novice. Omari Mpemba ni professional boxing na mechi zake tatu za nyuma alizocheza zote kashinda KO. Kwa hiyo na hii mechi inayofuata ni KO pure. Watanzania ndugu zetu mashabiki wa Kimara Golani, mimi niwahamasishe mufike mapema sana pale Kinesi tarehe 20 mwezi wa 11, mfike kwa wingi hivyo hivyo, wai tiketi na wai sana pambano la Omari, maana unaweza ukafika ukachelewa, mtu kashapigwa KO ukapata kusimuliwa.
Kwa majina naitwa Mohamed Changondo. Mimi naona kama Kilanga huyu Hashim Kilanga, si Kilanga, mimi naona kama ile Kilanga Mwelu tu, yani kama kajichanganya hapo. Ushaona? Yani kazi ipo, yani na kazi anayo. Yani hatumwachi hata kidogo yani. Sisi zetu ile raundi ya pili, raundi ya kwanza tunakalishaga. Tikiti mwanana tu, hakuna makamasi mengi. Sasa tunamwambiaje? Licha ya huyo, afu kuna mtoto naye anaitwa Yuko huyo hapa huyo. Yuko anakimbia kimbia sana, nishamfuata mpaka Channel 10 ujue. Namuona sasa hivi analukaluka sana. Sasa namwambia kazi anayo, azunguluke kokote tu, lakini mimi nitamtafuta na siku akinasa kwenye mikono yangu kazi anayo.
Ramadhani Singilimo. Hashim Kilanga kaleta Kilanga mjini. Hatapotea. Kwanza vilima vya mazoezi tunazo. Si hatuna taarabu, si tuna kazi. Ngumi kunasi ya gym tumejipanga na kocha Max tuko fiti. Yaani tuko fiti. Kama ulinzi wa Korea Kaskazini, hatuulizi Korea Kusini wanafanya nini. Tunapasua tu. Hatuna mambo ya kunania kukanga kanga.
Mwenga Msongola. Pambano bwana, na msii huyo Hashimu Kilanga kwa kweli asije. Maanake huyu Omari Mpemba hatari. Hatari, hatari ya kufa mtu.
Mimi naitwa Amadi Kapacha aka Mkongwe. Ni fansi namba 1 wa Omari Mpemba, shughuli zake nazijua. Bwana Kilanga ameyakanyaga maisha yake kama pilau, chini moto juu moto. Kaya kanyaga Kilanga.
Mtazamaji wa Jemedari TV, hili ni shangwe la wana Kimara Suka Golani, huku ngumi kunasi ya jimu wakimwimbia Kilanga Hashim kuelekea pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022 ambako ataenda kucheza na Omari Mpemba, na ameambiwa hivi Hashim Kilanga ameveshwa siketi akidanganywa suruali ya mguu mmoja. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media, wala usikose kushuhudia pambano la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022 pale Kinesi jijini Dar es Salaam.